Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, na wakati tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku pamoja na Zuchu. Mwijaku ameweza kuposti ile show ya kwake Zuchu ambayo alifanya kule Nigeria kwenye Sound City MVP Awards ambazo zilikuwa zinatolewa siku ya tarehe 11, anamaanisha juzi usiku kuamkia jana. Tuzo hizo ziliweza kutolewa, japokuwa sisi wa Tanzania hatukubahatika kupata hata tuzo moja. Kwa hiyo manake tumeangukia pua tunasema. Si Diamond, si Zuchu, si Stukizi, si wengine wote ambao walikuwa kwenye category tofauti tofauti, walikuwa nominated kwa ajili ya tuzo hizo za Sound City. Sasa Mwijaku amekuja kuchukua video ambayo Zuchu alikuwa akiperform, kwa sababu alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao waliweza kupata mwaliko wa kupata nafasi ya kuweza kuperform kwenye tuzo hizo. Na alipiga bonge la show, watu walimkubali kweli kweli, alipiga, alikiamsha sana. Sasa Mwijaku amekuja kumsifia, na kwa sasa hivi yeye Mwijaku anakuambia hakuna msanii wa kike ambaye anafanya vizuri kwenye mziki kama Zuchu. Zamani alikuwa ni Nandy, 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 lakini baada ya kukosana na Nandy, Mwijaku alihama na sasa hivi mapenzi yake yote kashahamishia kwa Zuchu. Na anakuambia sasa hivi anachokifanya yeye anaandika proposal ili aweze kujengewa sanamu Zuchu huko Zanzibar, mitaa ya Forodhani, aweze kujengewa sanamu yake kwa sababu anaiheshimisha nchi, anaheshimisha Tanzania kiujumla. Manake Zuchu anaupiga mwingi sana kulingana na maelezo ya DC Mwijaku baada ya kuona hiyo show ya Zuchu akifanya vizuri huko Nigeria. Sasa Mwijaku ameposti hiyo show na kusema kwamba Zuchu, inawezekana ukawa na mapungufu katika mapenzi au umefanya hovyo kumpenda mwanaume kama Mwambino. Kwamba inawezekana Zuchu akawa ana mapungufu yake kwenye mapenzi au akawa amefanya hovyo kumpenda mwanaume kama Mwambino, ila kwenye mziki tambua wewe ni namba moja kwa sasa, hakuna wa kukufikia. Niko napambana kuandika mswada sanamu lako lijengwe Zanzibar Forodhani. Umeniheshimisha Zuchu, namuona Rihanna ndani yako, namuona Rihanna ndani yako. Nachokuomba tu achana na Mwambino ili uweze kufika mbali zaidi. Kwa Zuchu anashauriwa na Mwijaku ili aweze kufika mbali zaidi, aweze kuachana na Mwambino. Ili ufike mbali zaidi kimziki, au uachane na Mwambino. Yaani anasema kwamba akimwangalia Zuchu anamuona Rihanna kwa ndani. Kwa hiyo manake ili aweze kufikisha mbali mziki wake Zuchu inabidi awe na maamuzi magumu sana, aweze kuachana na Mwambino rasmi ili kuweza kukuza mziki wake na aweze kufika mbali zaidi. Unless otherwise, ukiendelea kuwa na Mwambino basi utajikuta unapotea kabisa kwenye game, unapotea kwenye mziki. Jitahidi, jitahidi, fanya juu chini, uachane na Mwambino. Na yupo anaandika mswada sanamu lako liweze kujengwa Zanzibar Forodhani. Umemheshimisha sana DC Mwijaku amesema. Aweza kwamba bonge moja la fact, kwa kweli umeandika ukweli. Unasema kwamba kwani mahakama bado hawajatoa hukumu kuhusu madai yako kwa Nandy au umeshindwa au umeshashindwa kesi Mwijaku? Ulijifanya kumshabikia Nandy, leo hii ameshakupiga za uso, umeamua kuhamia kwa Zuchu. Aibu naona mimi, mnatangatanga sana wasanii hadi aibu. Wanasema kwamba mbona haja comment pamoja na kumsifia kote huko? Atakuja tu comment jamani, ndo kwanza posti na lisali moja. Wasema kwa hiyo sio mwimba taarabu tena kama zamani. Kwa sababu kina Mwijaku ndo alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanasema kwamba Zuchu anaimba taarabu, msanii ni Nandy, Zuchu hawezi kumfikia Nandy, anaimba taarabu, vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi unaona ameshakuwa mtu ambaye anasifiwa sana na Mwijaku, anasifiwa kila kukicha. Kwa maana yake ameshabadilisha maamuzi baada ya kuona Nandy ni snitch tu mmoja ambaye alikuwa anapigania story anamsifia, kumbe mwisho wa siku anakuja kufanyia mambo ya ajabu. Kwa sababu Nandy kakataa uchawa, kila siku unamsifia Zuchu, maskini wa Mungu pole. Zamani ulikuwa unajipendekeza sana kwa Nandy. Nandy akaona wewe si mtu mwema, wewe sio rafiki, akakupunguza. Kwa nini Baba Levo yeye hajapunguzwa na Nandy na kila siku wapo wote wanataniana, wanakomentiana, lakini wewe kwa sababu ya unafiki wako wa kipumbafu akaamua kukupunguza. Hata ningekuwa mimi ni Diamond ningekupunguza, Harmonize pia akakupunguza na ungekosa mwelekeo, kenge maji wewe.
Kuwa na adabu wewe na watu wanaokuzidi pesa. Unasema kwamba utajijua mwenyewe kama ni msanii bora ni ukwako, lakini sisi tunaona ni wa kawaida sana huyo Zuchu wenu. Wasema usifananishe Rihanna na vitu vya ajabu, mpumbafu wewe. Rihanna afanane na Zuchu kweli? Hebu kuwa na heshima basi na jina kama Rihanna. Kuwa na adabu. Wasema huna leo, huna hela leo, haya mchambe na yule aliyempapasa msanii wetu. Wasema Rihanna bro, umekunywa maji au umekunywa chai? Unamfananisha Zuchu na Rihanna kabisa. Rihanna anayemjua mimi au Rihanna wa Buza Tanzania? Rihanna anayemjua mimi kabisa. Hebu kuwa na adabu basi na wasanii wakubwa duniani. Kwamba kuwa na heshima basi kidogo. Nani? Kuwa na heshima basi, kuwa na adabu. Kwa sababu unapomfananisha Rihanna kabisa na Zuchu, watu wamekataa, wanasema kwamba Zuchu atafuta watu wake wa kulinganisha naye, lakini sio Rihanna. Rihanna ni next level. Wasema kwamba hapa huyo anasema kwamba Rihanna wa Tanzania au Rihanna wa Marekani. Wasema kaka kuheshimisha wewe na sio kuheshimisha nchi. Kama ni nchi basi nchi yako wewe mwenyewe ya Burundi na sio ya Tanzania. Wanasema wewe mbona uachani na mkeo ili umkomoe na uwe na akili vizuri. Unasema kwamba uzuri wa Mwijaku yeye anaangalia hela sio rebo. Mimi kama mimi na nimekupa udaktari, umesikia? Wewe kuanzia leo ni Dr. Mwaka, ni Dr. Mwaka au Dr. Mwijaku. Unasema kwamba leo ng'ombe umesema ukweli, pumbavu kabisa. Unasema alafu wewe unaumwa eti namba moja kwa lipi hasa? Eti anafanana Rihanna. Rihanna yupi kwanza? Hebu acha kutukasirisha wewe Mwijaku, sio kusababisha watu tukachukia tukaanza kutukana bure. Huyu kanyimwa hela na Nandy, achaneni naye. Ndio maana ameshaamua kurudi kwa Zuchu, tunajua ukweli wote. Wanasema wewe ni chawa tu, huwezi badilika na unahisi unaishi kwa ajili ya uchawa na bangi hizo achana nazo mzee baba kabisa. Naona zinakuharibu maisha, unafeli. Unafeli kabisa kwenye maisha, bora uachane na hizo bange. Wasema kwamba sasa mbona mwishoni kuna video ya show ya Super Bowl ya Bad Girl, au ndo ulitaka kukompea? Usimfananishe mtu wa kimataifa na huyu choko wenu wa hapa Tanzania. Tafuteni wa kulinganisha naye, lakini sio Rihanna. Rihanna is next level baby. Cha kabisa kufananisha na huu kolokolo ambao Zuchu anaofanya hapa Tanzania. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako kupitia sasa nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye tena.